Bwana Thabit alikuwa matatu katika mawili. Thabit anasema filamu tumezungumzia juu ya ubora na zile ambazo sio bora, je, tunafanya nini kufanya ziwe bora zaidi? Labda kazi yetu sisi tukubali kwamba kiwango tutakachokionyesha kwamba hiki ni kiwango kizuri ndio shule yenyewe hiyo. Kwa hiyo wewe unayetengeneza filamu sasa, angalia filamu iliyokuwa bora, jipime na kile kiwango chako ulichotengeneza filamu yako, ujue tofauti yako. Na ndio maana tumesema, kwa mfano tumeleta hizi filamu kutoka dunia nzima, mtazame. Kitu ambacho nitakwambia ni ukweli, nilichosikitika ni kwamba mimi nilikuwa nakwenda pale City Mall kuangalia filamu za World Cinema, lakini wale watengenezaji filamu nao wajua kwa majina sikuwaona wakija pale, na filamu zao nyingine wala sio nzuri, niwaambie ukweli. Kwa hiyo tunapoleta filamu zile za World Cinema au tunapoonyesha filamu sema hizi zimefikia katika duru la pili, nia yetu na nyinyi ni mjipime wenyewe, mjue kwamba kwa kweli nifikie kiwango kile pale, ya kwangu haikufika. Sasa nikifika tena nikupigie kengele mpaka nikupigie na vibao, kwa kweli si vizuri Bwana Thabit. Juu ya mikoani, kwa kweli mikoani kwanza tunashukuru kwamba watu wa mikoani sasa hivi wameinuka sana. Hata sijui kwamba tuna haki yoyote ya kwenda kuwafundisha watu wa mikoani, kwa sababu kusema kweli ukiangalia kiwango cha filamu kutoka mikoani ni kiwango saa nyingine kikubwa zaidi kuliko hizi za mjini huku. Kwa hiyo tuwakubalie kwamba na wenyewe wako mbali, lakini nao wana viwango vyao ambavyo sajabu sisi hatujafikia. Lakini zaidi ya hivyo, kuna mafunzo yanayotokea mara kwa mara hapa nchini kwenye matamasha kama ile ya Zanzibar, kuna matamasha hapa hapa mjini, kuna filamu zinaonyeshwa katika sehemu moja inaitwa Nafasi nani. Hizo ni sehemu ambazo tungeomba watu waende kujifunza upya namna gani ya kutengeneza filamu. Kuna vyuo. Sasa tukisema tutegemee Azam igeuke kuwa chuo, kwa kweli labda mwenzangu mtakuja kuweza baadaye, mtakuwa na uwezo wa kuanzisha chuo, lakini kwa sasa hivi kuwafundisha watu tena kama hiyo kazi yetu itakuwa kidogo vigumu, ndugu Thabit, tutatusamehe kwa hilo. Swala lingine lilikuwa swala kuhusu Kiumeni, kwamba filamu hii imetengenezwa mwaka 2017 na imeonyeshwa tena katika tamasha hili la mwaka 2019. Ni kweli imetengenezwa mwaka 2017, lakini viwango tulivyovitaja ni kwa filamu iliyotengenezwa mwaka 2016, 17, 18 ndiyo zitashindanishwa katika hii shindano la mwaka huu. Kwa hiyo kama filamu yako ilitengenezwa mwaka 2016, 17 na 18, zote hizo zinahusika katika ushindanisho. Kwa hiyo Kiumeni ilikuwa na haki kabisa kuwemo katika kinyang'anyiro hiki. Nadhani haya masuala ndio mawili. Bwana Thabit alikuwa matatu katika mawili. Thabit anasema filamu tumezungumzia juu ya ubora na zile ambazo sio bora, je, tunafanya nini kufanya ziwe bora zaidi? Labda kazi yetu sisi tukubali kwamba kiwango tutakachokionyesha kwamba hiki ni kiwango kizuri ndio shule yenyewe hiyo. Kwa hiyo wewe unayetengeneza filamu sasa, angalia.